Waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Waalikwa wenzangu, tumeitwa kwa ajili ya kuinyanyua ilmu, ndicho alichotuitia mwenyekiti wetu na DC wetu, na tumefikia mahali mpaka baadhi yetu wamepewa zawadi za kushindwa, maana tumeshindwa na nembo ya kushindwa hiyo nayo tunaondoka nazo. Sasa niwaombe wenzangu, hili jukumu ni letu. DC yeye kazi yake ni kusimamia kazi zinakwenda na viongozi wenzake. Waarabu wana msemo wao, wanasema, naomba mninukuu vizuri. Juzi nilikuwa katika hafla fulani nikatoa msemo wa Kiarabu, sijui ulichukuliwaje, lakini ilikuwa ni neno kubwa sana. Leo silitumia, isipokuwa Waarabu wana maneno wanasema, wa mataa yastaqimu dhillu wal'udu a'waj, vipi kivuli kitakuwa sawasawa wakati mti wenyewe umepinda? Kinawezekana? Kinawezekana kivuli kikanyooka wakati mti umepinda? Ni kitu ambacho ni muhali, haiwezekani. Muumba wetu anatuambia, hebu waulize, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Tutakuwa sawa? Lakini kiongozi akatuhimiza na wa umma huu, man talaba ad-dunya fa alayhi bil-ilm wa man talaba al-akhirah fa alayhi bil-ilm wa man talabahuma ma'an fa alayhi bil-ilm. Atakaye dunia asome. Huyu leo asingaliitwa DC kama hakusoma hapa, sahiba wangu, na namuombea dua sana, hata katika swala zangu namwombea dua sana. Yale ya uadilifu ayafanye kiuadilifu. Tunashukuru bana sasa, alau na sisi saa 8 tunaamka, tunamuomba radhi Mwenyezi Mungu. Wale wenzetu wanamuudhi Mungu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 kwa ruhusa ya DC. Lakini sisi saa 8 sisi tunaamka sasa, tushapata amani sasa. Mji uko shwari. Lakini ilikuwa hiyo saa 8 lazima umsikie Selemani. Wataka usitake lazima utaimba tu na wewe. Selemani, Selemani lazima utaimba tu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa DC bwana. Allah akulinde na vikosi vyako vya ulinzi na usalama vifanye kazi kubwa. Sasa tumehimizwa ilmu, kama wataka dunia usome, kama wataka akhira usome, kama wataka dunia na akhira pia ufanyeje? Usome. Sasa ni haki na sisi tunaacha kama alivyosema DC hapa, sadaka hii ni sadaka tunaiacha kwa watoto wetu, sadaqatun jariya, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, akifa mwana Adam matendo yake yote yamesimama isipokuwa mambo matatu. Moja ni sadaqatun jariya, sadaka uliyoiacha yenye kuendelea. Sasa leo umeacha shule, umeacha deksi, umemwacha mwalimu uliomsomesha wewe, hivi vyote wewe unapata fungu lako baada ya kufa. Niwaombe wadau wenzangu tuyasimamie masala ya kielimu kwa yakini na imani kwamba tuna fungu kubwa tunalopata mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tayari hivyo inshallah. Tusimwangushe DC wetu, tumuunge mkono. Tumuunge mkono kwa yale yote mazuri ya kheri anayoyasimamia. Lakini narudia tena, wa mataa yastaqimu dhillu wal'udu a'wad, vipi kivuli kitakuwa sawa wakati mti umepinda? Tunakuomba ya Rabbi, uijalie Mafia nchi ya amani, uwazidishie vijana wetu ilmu ya kheri, umkinge DC wetu na vikosi vyake vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya, na uwanyanyue walimu wetu. Kweli alichosema mchungaji DC, walimu wetu hawa kama hawatakaa sawa, hatuwezi wakakaa sawa wanafunzi. Walimu hawa tunawaonea imani na tunaomba tu kama tukiwa hai vikao vingine utuite.
Mimi naomba sana yule waziri wa ulinzi aje huku, aje waone polisi wetu wanavyoishi hapa, na tutakuja kutoa madukuduku yetu tulikuwa nayo. Kwa sababu haiwezekani mtu analinda usalama, nyumba yake juu kuna tofali ndio limekaa kumkingia upepo. Hii ni aibu. Lakini leo sio mahala pake hapo, ndio tuko katika ilmu. Baada ya kusema hayo machache, wadau wenzangu, tuyabebe haya. Najua na mimi nina jukumu zito, lakini nimesaidiwa kidogo, maana msimawili msikitini kwangu Bwana Abu atanifanyia mpango, tutafanyia, tutamchangisha huko huko, lakini Abdullahi naye hapa bahati nzuri. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Jamani, makofi kwa shehe wetu.
Kikao hiki DC wetu ndugu Zefania Sumaye, kabisa wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu mkurugenzi wa halmashauri ndugu Kasim Ndumbo, Mheshimiwa Das, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia Juma Salumu Ali, ndugu yangu Comrade Mironge, ndugu zangu wadau wa elimu, salamu alaykum. Amani ya Mungu iwe kwenu. Ndugu zanguni, mimi sina la kusema kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sina la kusema kwa sababu ya furaha niliyo nayo juu ya jambo hili ambalo mkuu wa wilaya kamisa wetu ameweza kulifanya la kuwaalika wadau wa elimu kuweza kupata fursa ya kuyaona mafanikio yetu katika elimu yetu ya Mafia, lakini pili kuona mapungufu yetu, lakini la tatu kuona shida ambazo wanafunzi wetu wanazipata wanapokuwa katika madarasa wakijipatia elimu zao. Jambo hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya unalifanya limeelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi 2025. Pamoja tumesema katika ilani ya uchaguzi kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya shule zetu za msingi, shule za sekondari na elimu ya juu. Lakini sambamba na kuhakikisha kwamba tunatengeneza walimu wa kutosha ili tuondoe ufa uliopo kati ya wanafunzi na walimu wakati wa kufundisha. Lakini la pili, katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezwa viongozi wanaoisimamia ilani hii wajitahidi kutumia hekima na busara kutengeneza mikakati mbalimbali ya kuboresha elimu zetu na pia kutoa nafasi kwa watoto kuweza kuipenda elimu sambamba na wazazi kushiriki katika kuwapatia watoto wao elimu. Haya yameelezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilichokifanya ndugu yangu mkuu wa wilaya ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hata pale ulipokuja kutuambia kama chama juu ya jambo hili, hatukukusita kukwambia lifanye haraka, usichelewe, chama kiko nyuma yako. Nikuhakikishie mkuu wangu wa wilaya, sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko nyuma yako. Lakini kwenu ndugu zangu, amesema Sheikh Ali hapa, hakumalizia, hakufichua, hakuweka bayana. Lakini mimi Sheikh Ali ni mwanafunzi wake. Aliposema hakiwezi kivuli kunyooka ikiwa mti umepinda, tafasiri yake mnajua? Tafasiri yake mnajua? Yeye Sheikh Ali kaogopa kuweka bayana, haiwezekani kivuli kikanyooka wakati mti umepinda. Jambo kubwa sana ndugu zangu. Haiwezekani tukapata watoto bora